Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa ashabihi wa ummahatil mu'minin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil jam'i wad-din. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Watukufu wa Islam, karibuni tena katika kipindi chenu cha At-Taqwa, kipindi ambacho tunakumbushana juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwa miongoni mwa minal muttaqin. Kwa hivyo katika silsila ya kipindi chetu watukufu wa Islam, tulikomea katika ahadith za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ikiwa tumeogelea katika bahari ya Qur'anul Karim, tukamaliza biidhnillah ayat ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaashiria kuwa ametaja neno taqwa kwa maana fulani, lakini asas asli ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuangalia ayat katika Qur'anul Karim, tukaingia katika ahadith za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Allahumma salli alayhi. Leo hii tunaendelea bado na hadithi zetu, ambao hadithi ya mwisho tuliyokomewa watukufu wa Islam ni wale watu watatu ambao walimjilia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wakaulizia Mtume Muhammad ilikuwa ibada yake iko vipi. Kwa hivyo wakaelezewa kwa Mtume ilikuwa anaswali usiku, Mtume anafunga na Mtume anaoa wanawake mama zetu katika imani. Wale mabwana akasema mimi nitafunga sitofuturu. Mwingine akasema mimi sitooa abadan. Mwingine akasema mimi nitasoma kisomo cha usiku qiyamul layl, sitolala. Mtume alivyokuja, alipopewa habari zile watukufu wa Islam, akamwambia mimi nafunga na nafuturu, na mimi naoa, na mimi naswali na nalala. Kwa hivyo Mtume akamwambia amma wallahi inni la akhshakum lillah wa atqakum lahu lakinni asumu wa uftir wa usalli wa arqud wa atazawwaju an-nisa faman raghiba an sunnati falaysa minni. Kwa hiyo Mtume akamwambia mimi nafunga na nala, mimi nalala usiku na naswali, na mimi naoa wanawake. Kwa hivyo Mtume akamwambia yeye ni mchaji Mungu kuliko hawa masahaba. Kwa hivyo kigezo chema ni Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Tulikomea katika hadithi hii. Leo biidhnillah naendelea katika kuangalia hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hadithi ambazo Mtume kataja neno takwa ndani yake. Sasa an Anas radhiyallahu anhu qal, Anas ibn Malik radhiyallahu anhu atuelezea, akatupokelea hadithi kama hii tukufu. Qal, amesema jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallama, alimjia mtu miongoni mwa sahaba kumjilia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, faqal, akasema yule bwana, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah jalla waala, inni uridu safaran fazawidni ya Rasulullah, mimi nina mpango wa kusafiri ya mtume wa Allah. Sasa ya Rasulullah, nipe nasaha, nipe hadia, nipe jambo ambalo nitalibeba katika safari yangu kama hii ya Rasulullah. Anataka kusafiri, anakuja kumwaga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anamwambia ya Rasulullah fazawidni, nipe zadi ya Rasulullah, nipe maneno ambayo nitayabeba katika kifua changu, nipe maneno ambayo nitakuwa nayo katika maisha yangu ninakokwenda, ya Rasulullah fazawidni. Sasa sikia jawabu la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kumwambia sahabiul jalil kama huyu, kampa zadi, kampa zawadi. Ni zawadi gani enyi watukufu wa Islam? At-taqwa. Qala, akasema alayhi salatu wassalam, zawadaka Allahu taqwa, Mwenyezi Mungu akuzawadie uchaji Mungu. Mwenyezi Mungu akuzawadie uchaji Mungu, ewe sahaba wangu, huko nakokwenda mche Allah, attaqwa, watukufu wa Islam. Jambo la kwanza ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyidul muttaqin anampa nasaha, ad-dinu nasiha.
Kataka nasaha, na hii inatupelekea kuona kuwa masahaba walikuwa wana raghba na hii dini, wana raghba kujua, wana raghba kumcha Allah. Anasafiri lakini roho yake haimpi mpaka aende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama achukue zawadi ya kusafiria. Sasa Mtume anamwambia zawadaka Allahu attaqwa, Mwenyezi Mungu akuzawadie takwa unakokwenda, mche Allah sahaba wangu unakokwenda huko. Qala, akasema yule bwana, zidni, niongeze ya Rasulullah, takwa nishaifahamu, nishaisikia, nitaibeba ya Rasulullah, zidni, nizidi, niongezee, add me more. Qala alayhi salatu wassalam, Mtume Muhammad akamwambia wa ghafara dhanbak, na Mwenyezi Mungu akughufirie dhambi zako ewe sahaba wangu. Unaenda unaondoka wewe si wali, wewe si mtume, umefanya kufanya kile mwanadamu anakosa. Sasa wa ghafara Allahu dhanbak, na Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako ambayo umeyafanya ya kujua na kutojua, ewe sahaba wangu. La kwanza takwa, la pili akusamehe madhambi yako. Akasema yule sahaba, qala zidni bi abi anta wa ummi, ewe Rasulullah, niongeze. Ushaniambia takwa, ushaniambia dua kwa Mwenyezi Mungu anisamehe dhambi zangu. Na nani ambaye kaomba? Man alladhi daa alayhi salatu wassalam, Rasulullah anamuombea sahaba kama huyu Mwenyezi Mungu amsamehe dhambi zake. Sasa dua hiyo itaregeshwa kweli watukufu wa Islam. Hakika wenzetu walipata ufanisi, wenzetu walipata fanaka, wenzetu walikuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yao, wakajua kuchukua fursa kama ile, fursa kama zile, fursatun dhahabia la tatakarrar. Wakawa wanakwenda kwa Mtume Muhammad kumwambia maneno kama haya, wanaambiwa dua. Sasa anamwambia ya Rasulullah zidni bi abi anta wa ummi. Na hii ni kuonyesha umuhimu wa jambo ambalo anataka kuambiwa na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Qala alayhi salatu wasalam, wayassara laka alkhaira haythu kunta. Ya salam. Na Mwenyezi Mungu, unasafiri wewe, mche Allah, Allah akusamehe dhambi zako, wataka ziada, basi Mwenyezi Mungu akusahilishie, Mwenyezi Mungu akufanyie uwepesi mambo ya kheri, upende mambo ya kheri kokote kule ambako unaenda. Watukufu wa Islam, hadithun adhim, hadithi kubwa mno ndugu zanguni wa Islam. Takwa, jambo la kwanza Mtume kampa zawadi ashikamane nalo huyo sahaba. Na sisi watukufu wa Islam tushikamane na takwa. Hakuna zawadi bora kama takwa ndugu zanguni wa Islam, kumcha Allah azza wa jalla. Kwa hivyo katika kusafiri Mtume anamwambia Allah akuzawadie takwa. Akasema ya Rasulullah zidni, niongezee. Ana hamu na hamumu ya kutaka nini? Kupata kheri mbalimbali kutoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akrimu an'im ay tashrifin hadha. Mtume akamwambia wa ghafara dhanbak, na Mwenyezi Mungu akughufurie dhambi zako ewe sahaba wangu. Mwisho akamwambia na Mwenyezi Mungu wayassara laka alkhaira haythu kunta, na Mwenyezi Mungu akusahilishie mambo ya kheri kokote unakokwenda. Yaani maana yake tukufu wa Islam ni kuwa Allah akujalie katika moyo wako upende kheri, akujalie Allah azza wa jalla uwe vifunguo vya mambo ya kheri, miftahu lilkhairi, usiwe kama wale ambao wana funguo za shari, waliyadhu billah, watukufu wa Islam. Kwa hivyo hii hadithi amepewa zawadi sahaba kama huyu, walakin alibra liumumi lafdhi la likhususi sabab. Hadithi kama hii tunaichukua watukufu wa Islam, tunaifanyia kazi, kuwa tunapotaka kupeana nasaha basi tupeane nasaha za takwa, tusipeane nasaha za kuharibu dini yetu watukufu wa Islam, tusipeane nasaha za kuvunja akhlaq zetu na kuvunja nyumba zetu. Akija mtu akikwambia niusie ya akhi alkarim, mwambie ittaqillah, mche Allah. Kwa hivyo hii hadithi ndugu zangu wa Islam tuikumbatie na tuichukue katika mioyo yetu, bali tuifanyie tahqiq, Tuifanyie kazi katika maisha yetu. Attaqwa, ndugu zangu wa Islam, hiya lubbul mawdu, ndio maudhu au ni mada ambayo tunaichambua hivi sasa, tukiangalia katika ahadithu nabawi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam min mishkati nubuwa. Hadithi nyingine tukufu wa Islam, tukiendelea kuangalia hadithi ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kagusa neno taqwa katika ahadithi zake. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nas al-jannata. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam su'il, aliulizwa Mtume Muhammad alaihi salatu wassalam, ya Rasulullah, jambo gani ambalo linapelekea watu waingie peponi kwa wingi? Ya salam. Watukufu wa Islam, hawa maswahaba radhiyallahu anhum wa ardha walikuwa watu wa aina yao, walikuwa watu wa kipekee ndugu zanguni wa Islam. Kila maswali ambao wanauliza wanataka janna wao, wao wanaangalia future, maisha ya abadal abidin, waangalia maisha ambayo wataishi milele. Ndugu zanguni wa Islam, hizo ndio zilikuwa hesabu zao. Kwa sababu gani? Kwa sababu walilelewa wale katika madrasa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik wa an'im ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wanakuja na muuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mambo gani ambayo yanampelekea watu au yanapelekea watu Waislamu waumini waingie peponi mafungu mafungu, afwajan afwaja. Sasa sikia jambo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala alayhi salatu wassalam, taqwa Allahi wa husnul khuluqi. Mataka mambo ambayo yanapelekea watu waingie peponi kwa wingi, sema makubwa vile na mambo mawili tu, lakini mawili haya yamekusanya kila aina ya khairi ndani yake. Akamwambia taqwa Allah. Neno taqwa limekuja hapa, taqwa Allah wa husnul khuluqi, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na tabia njema, ndugu zanguni wa Islam. Maana tabia njema zinakupelekea wewe katika kumtii Allah, zinakupelekea wewe kuwa mbali na shari. Kwani haya maasi yanasababishwa na nini ndugu zanguni wa Islam? Kama si vitu hivi viwili Waislamu kuwa mbali navyo, kuwa mbali na taqwa Allah na kuwa mbali na husnul khuluq, suul adab wal iyadhu billah. Kwa hivyo mwataka mambo ambayo anapelekea waumini waingie sana, waingie wingi peponi, basi namba mawili, taqwa Allah, lubul mawdhu. Taqwa Allah ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Thaniyan wa husnul khuluq, na tabia njema tukufu wa Islam. Jivishe tabia njema, kaa na watu kwa wema, saidia wenzako katika mujtama, kuwa mtu akupenda kheri kwa wenzako, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, tangamana watu kwa wema, palipoharibika patengeze, palipo na mashakil patengeze. Watukufu wa Islam, tuchukue mapumziko, tutakuja kuendelea na hadithi hizi za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam.